Today's topic ni kwamba the church is God's idea. Kanisa ni wazo la Mungu, na kwa hivyo kujua kwamba it is God's idea, you need to know then where you're supposed to be. Unastahili kujua position yako ni gani unafaa kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi sasa hivi wamepotoka, wameondokea ama wamekaa tu wakae for the sake of it, kwa sababu they are failing to understand who the church is. Kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Sasa shika na uelewe hivyo. Kanisa ni nani, sio ni nini, kwa sababu ni nini italeta ndani ya mawazo yako kuhusu jengo, kuhusu vile imejengwa kwa mawe ama vile wanasomea chini ya miti ama nisomee kwa TV ama kwa nyumba, ati sasa hivyo itakukosesha. Lakini nasema ni nani, because it is an organism. Praise the name of the Lord. So an organization, of course the word organ is about a living thing. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kanisa ni nani? Kanisa ni God's idea. Now this is the topic today. Wazo ambalo ni la Mungu, mwanzo ambao ni wa Mungu. Now if you see something floating on water and it is carrying a lot of things, yeah, it is moving, it is gurumaring, ina guruma, it is ina produce hiyo sauti, hata unaona ina moshi. Hiyo ni merikebu imeundwa, it has been made. Na sababu Mswahili alisema ya kwamba ukiona vielea vimeundwa, kawaida yake vikiingizwa kwenye maji haiwezi elea, si ndio? Kitu kizito wekelea kwenye maji hakielei, kinazama. Lakini ukiona kitu kizito kinaelea kwenye maji, kimeundwa. Mswahili alisema hivyo kutokana na vile alivyoona merikebu inamtokea baharini pale hivi, wow, oh, hey, kimeelea juu ya maji, hakika kimeundwa. Na wakakuja na msemo, ukiona vielea vimeundwa. Labda kama ingekuwa ni wakati kama huu teknolojia imeadvance na ndege zimetengenezwa, ningesema ukiona vinapaa vimeundwa. Praise the name of the Lord. Nami nasema hivi, ukiona vielea vimeundwa, na ukiona vinaelea vimeundwa, na kama vimeundwa kuna muundaji. Praise the name of the Lord. So in anything, as long as it is existing, it is beautiful, desirable, attractive, so good, so nice, machine, big, wow. Lazima kuna designer. Simu yangu hapa ambayo si kubwa sana na si ya bei kali sana, imeundwa, na behind this design kuna mtu ambaye alitengeneza. There is a designer. Kuna mtu aliketi chini akatengeneza hiyo. Siku ya simu yako iko mkononi, kwa sababu zimejaa kila mahali siku hizi, si kama zamani ati simu ilikuwa na minister wa finance na president peke yake Kenya mzima. Praise the name of the Lord. It is with even every one of us. Na kwa hivyo ikiwa mkononi mwako, sio kifaa tu cha kutumia, sio rununu tu unatumia, hapana. Kile unatumia ambacho kimetengenezwa ilikuwa ni idea ya mtu, ilikuwa ni wazo la mtu, na akaketi chini akafikiria, akaweka kidole hapa, akasema nikifanya hivi na hivi, alafu anafungua kitabu anaangalia, ukifanya hivi na hivi na hivi itakuwa hivi, and then he came up or she came up with this gadget. Praise the name of the Lord. It is an idea that was developed by somebody and then he started to design. Praise the name of Jesus. Na sasa kanisa ambaye ni bi wake Kristo, ni kuundwa, ameundwa na Mungu, na vile ameundwa shetani hana la kufanya, lazima akubaliane na hiyo hali, but at the same time anajaribu kupingana na hiyo idea ili ya kwamba kuiharibu. Na atafanya nini? Atatumia watu ili ya kwamba kujaribu kuondoa this concept about idea from God or God's plan and purpose, makusudio na mipangilio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ya kwamba asiende kuchomeka peke yake, aende achomeke na watu kadhaa. Na naomba isikuwe ni wewe mmoja wao katika jina la Yesu.
Maana hell was not created for man. Hell was not created for human being. It was created for the devil and his demons or angels. Praise the name of Jesus. Yeye alitengenezewa hiyo adhibiwe. Lakini Yesu akaongeza kusema ya kwamba ondokeni kwangu nyinyi mliolaaniwa, mwende mkachomeke ama katika hell ama moto wa milele uliotengenezewa shetani, yule adui shetani na malaika zake. Kwa hivyo waliongezewa kikundi kingine cha tatu, shetani, his demons, na kikundi kingine cha tatu, wale waliolaaniwa. Ni nani hao? Ni wenye watakataa the idea of the church. It is simple. Praise the name of the Lord. God's idea, if you refuse it, then you are a reject. You are rejected. You are refused to enter. You are refused to have eternal dwelling with God Almighty. Your eternal dwelling will be in hell, punishment of forever. Now, kwa nini basi Mungu apeleke watu kuangamiza jehanamu? Ni kwa sababu tangia mwanzo God's plan was not like that. Praise the name of the Lord. God's plan was not like that. I will going to read several scriptures. Nitasoma maandiko kadhaa ambayo inaonyesha kwamba Mungu hili jambo alikusudia tangia mwanzo. In the first scripture, Isaiah 46 verse 10, let me not read it, but just quote and say that God sees the end from the beginning. Akiwa kwenye mwanzo anaona mwisho. Kwa hivyo mtu ambaye anaona mwisho akiwa kwenye mwanzo wa jambo huwa anapangia, basi kama mwisho ndio ule, nitaenda namna gani? Nitafanyaje? Nitaendeleaje? Nitatumia hiki na kile. Nikifika hapa niwachane na hiki, niende na kile, nitembee hivi, niende hivi, kisha nikifika mahali fulani nifanye hivi na hivi, then so that I may arrive to that end. So God saw the end from the beginning, and therefore na akaanza mpangilio mzuri sana, the story of redemption. That is, kuna shairi nilikuwa naisema namna hiyo na nilitoa mahali fulani katika college nilikuwa, na ilikuwa mzuri sana. The story of redemption. Manake Mungu alianza redemption long way before even we existed. Even not only us, but even the foundations of the earth. In Ephesians chapter 1 verse 3, lakini mstari wa 4 ndio nataka. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, all spiritual blessings, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Number 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi, vile alivyotubariki na baraka zote za rohoni wakati kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Praise the name of the Lord. According as he has chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to pleasure that is good of his will. Praise the name of the Lord. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Praise the name of the Lord. Predestination, predestined. Alitupangia kabla mwanzo, zamani sana, akatuweka mahali kabla even you existed, even before the foundations of the world, before mababu na mababu, before even Adam and Eve. Praise the name of the Lord. God purposed from the beginning. Romans 8 verse 28. And we know that all things work together for good to them that love God. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wale walioitwa. The called. In English, it is very keen to mention the article the.
The called, walioitwa, yani they are specific. The article there, kama unaweza kumbuka Kiingereza tulichofunza na mwalimu wa Kiingereza, alituambia hivi, article the huwa inaashiria kitu specific. The father of the boy, ni kumaanisha hakuna baba mwingine. The man in the house, mtu huyo peke yake. The man in the house has said. Ukiambiwa the man in that house has said, kwanza kabisa ni ujue hiyo nyumba ni gani, na mume ama bwana, mwanaume wa nyumba hiyo unajua ni fulani ndiye ananenua kuhusu. Sina haja kumention the title. Praise the name of the Lord. So the called according to his purpose ni kina nani? Verse 28 hiyo wa Romans 8, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. The called according to his purpose. Kwa hivyo kuna wale ambao wanamentioniwa hapa where God works for good in them or to them or for them. Praise the name of the Lord. Who are these? The called according to his purpose. So the purpose of God was to set a people that are already called. Watu ambao atawaita, watu ambao amewaset, amewatenga, amewaita. Praise the name of the Lord. Now, the called people, the called ones, verse 28, the called according to his purpose, there's nothing, none else but what we call as church. Church, ecclesia, meaning the called out ones. Watu walioitwa pamoja, watu walioitwa kama kusanyiko, na mkubwa. Yeah? In that Greek world, there was this mayor in the town, and he had ecclesia, a group of people he could call out. Now, when he called them out, come, kujeni. Kuna jambo ambalo lazima tulijadilie to make sure that this city of ours is well kept, is well governed. You know, anawaita the called out ones, come, come, come. Inaonyeshwa vizuri sana katika kanisa la wilderness. Stephen in the Bible, Acts chapter 6, chapter 7, anaitaja kanisa la jangwani, kanisa la the wilderness. That church in the wilderness, ambalo lilikuwa katikati yao, wamezunguka hema. Na sasa Bwana Mungu katika ile hema ya makutano Musa alikuwa ametengeneza na kuweka sanduku la agano kule na kuweka amri 10 na dhabihu zinafanyika kwa Mungu. Hapo ndipo sauti ya Mungu ilikuwa inatokea na kuwaita watu wa Israeli. Na hao wana wa Israeli walikuwa wanafanya nini? Akiitana wanakusanyika hapo. That's why they called the church in the wilderness, called out to come. Praise the name of the living God. Yani get out, come. Bwana Yesu asifiwe. So God has a purpose why he needs to call a people. Na ndio maana akaketi chini akaona ya kwamba I have to have a church. I have to have an idea how I'm going to do this. Praise the name of the Lord. In the book of Isaiah, I didn't get that chapter. Inasema ya kwamba kuna mahali imesema ya kwamba na akaulizana, who shall go? Who shall go? What shall we do? For of course, what shall we do? What shall take place? Then who shall go and do this? There was only one who was found. He said, here I am, send me. That was Son of God, God the Son. He said, I will go. He planned, he stipulated that plan. Na akaiweka hapo mbele za Baba. And then he said, the Father nodded and the Holy Spirit. And he said, yes, very good idea. And then he said, then you need to die. Die for them. And then the purpose started for a people to be called. Bwana Yesu asifiwe. But there's a verse that says that the Lamb of God that was slain before the foundations of the earth. Praise the name of the living God. Hiyo iko katika Revelation. Na kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba Mungu ameanza mpango wa kuita kanisa tangia mwanzo. Ameanza mpango wa kuita watu wake, watu ili wakae watakatifu kwake mpaka wakati atakapokamilisha nini?
Mpango huu awaondoe katika ulimwengu ulionajisika, uliotiwa unajisi, ambako shetani anafanya operation zake. It is sad that we are in the world where the devil is working out his operations or he's operating his things. And at the same time, we are in the world as the church, mtu aliyeokoka, mtu aliyemkubali Yesu Kristo, aliye eklesia, aliyeitwa na Mungu, ili ya kwamba the Holy Spirit, God the Spirit, will work and have a dwelling in us to work on the same world, on the same earth, on the same world, so that the purpose of God may prevail. Sasa hapa kunaingia watu aina mbili ambao one wameitwa, the called out, the called according to his purpose, and number two, those not called according to his purpose. In short, wenye wameitwa kulingana na kusudi lake ni wale ambao wamemkubali God the Son na kusema kwamba I believe in him as my Lord. He needs to be, I need to be his own. Because the word Lord of course means owner of, ambaye ana miliki. Na kwa hivyo, if I call Jesus Christ my Lord, it means I belong to him. Yeah, he is my possessor. I am possessed by him. So, in short, he is my master. He can command me, do this, do this, and I do. Bwana Yesu asifiwe. So, if you are and when you are a Christian born again, received Jesus Christ, you are under the command, the ownership, the master command and order of one and only, the Master, Lord God the Son. Praise the name of the living God. That's why we have been called and God purposed. Akapangia tangia mwanzo. Na kwa hivyo idea hii ya Mungu akaanza kuitengeneza, akaanza kuileta ulimwenguni na akaleta pole pole even the idea of slaughtering a sacrifice so that there be a shedding of blood, as he said before the foundations of the earth, then the lamb to die, ama God the Son die therefore for the sake of them. Bwana Yesu asifiwe. For the sake of us, the human race. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, the idea of God was born, ama Mungu alianzisha kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwa uharibifu wa shetani. Amen. And therefore, when we say that the church is the idea of God, we say God is in the church. Ako ndani ya kanisa. Praise the name of the Lord. Unajua sasa wenye wanasema ati kanisani hakuna Mungu, wanamaanisha kanisa zile, wanamaanisha kanisa zenye in quotes. Yeah, there are so many counterfeits ambazo zinajifananisha na, praise the name of the Lord. They are not called the called. They are not the called. Of course, they have decided to go other way. This is the devil and his cunningness, janja wake wote na mbinu zake zote amefanya juu chini kuleta counterfeit so that people may be confused. So where the confusion he has put, that is where there is no God. Bwana Yesu asifiwe. Where the idea of God is, the purpose of God is, and he is there. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo la muhimu na la msingi ni kujua kwamba God amekusudia, Mungu amekusudia ya kwamba awe hapa duniani, awe na kanisa lake. Praise the name of the Lord. Mungu akaanza mpango wa kuleta dhabihu ya Kristo msalabani. Because that was the only way that was to redeem man, to bring man out of the mess ambayo aliingizwa na shetani, ambayo alijikuta ndani yake, ambaye aliangukia. Praise the name of the Lord. Na njia hiyo ilipoanzishwa wakiwa katika kamati ya watatu, Father, Son and the Holy Spirit, akasema lazima sasa tuanze kuwajulisha wanadamu. And that's why when Adam fell, he went naked. And after going naked, God came. Akaja kumtembelea kawaida ya adhuhuri ama masaa ya majioni jioni, eh? In the cool of the evening. Akaja akamtembelea, that cool breeze. Adam, Adam, where are you? Kwani umejificha? Ni nini? Niliona niko ni, kwani ulikula tu? Basi Mungu akamtengenezea vazi. In his own effort, He tried to cover his nakedness and her nakedness, the wife, but it was not sufficient. Haikuwa ya kutosha. Ikabidi sasa Mungu amwenyewe amtengenezee nguo, na akamtengenezea nguo ya nini? Ya ngozi ya mnyama, kumaanisha there was a slaughter of that animal. Praise the name of the Lord. Ama Mungu alienda akasema ngozi ikuje? No. Praise the name of the living God. Or whatever way he did, but there was an animal that was dead somewhere. It was ilinyang'anywa kichwa na damu ikamwagika, ngozi ikapatikana. Hiyo ngozi wakati wa kuichinja ni alama ya msalaba. Praise the name of the Lord. Na ikaanza hivyo na kumwambia Adam, jifunike na hii. It is only through this mean shall you have your nakedness now covered. Ile ambako umekufa kiroho sasa, kufunikwa sasa, lazima nikutengenezee nguo, na hii nguo itakuwa ni dhabihu, itatolewa na si mwanadamu, si mtu atakayetoa, si mwanadamu atakayeniletea. Hapana, ni mimi mwenyewe nitakaye kutengenezea nikufunike. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And therefore it started as simple as that. Na mwanadamu akaanza kuwa na kitu kinaitwa kufunika uchi wake na ngozi. Praise the name of the Lord. Wacha hii mavazi yenye tumekuja kuletewa juzi, na nyinyi wenye mnaturudisha kwa mlima na miungu yake, mvae ngozi na muachane na simu na magari yenye mko nayo na manyumba zenye mko nazo mmejenga, mlete, mrudi kwa vitu hivyo vitu vyote. That is called retardation, kurudi nyuma kiakili. Yaani akili zako zimerudi, umerudi nyuma. Na hiyo inaitwa ignorance, jinga. Praise the name of the Lord. It is called, it's simply ignorance. Amen. So my point is not there. My point iko katika kuleta kitu kinaitwa ukombozi kwa damu ya Yesu msalabani. First Peter chapter 1 verse 2 and verse 20. Biblia inasema hivi. Tukianza mstari wa kwanza, nasema ya kwamba Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto, Galatia, Kapadokia na Asia na Bithinia na hata Nairobi, Kenya. Kama ingekuwepo wakati huo, sisi tungekuwepo wakati huo, ama ingekuwa inajulikana vizuri mambo ya Kenya, sababu wakati huo wakina Peter, those early age, that's church, early church age, it was not come to Nairobi. Sasa tungeitwa kama ni wakati Peter anafanya hivyo, angesema mpaka Afrika, hasa Nairobi, Kenya. Na sasa ndio tunainena hapa Nairobi, Kenya. Praise the name of the Lord. Ama hata wherever you are, even if you are in South Africa or Nigeria, wherever you are. Because it is the message of the world, not about the Hebrews, si about mzungu. Ati wengine wanasema ya kwamba hivi ya kwamba mtu anakuja na kusema ati ni mambo ya mazungu, culture za wazungu mnaletewa. This is not about the culture of any nation or any tribe. It is the culture of God. It is the idea of God. To do what? Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto, Galatia, Kapadokia na Asia na Bithinia, ambao kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Kristo Yesu, kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo Yesu. Neema na amani na ziongezwe kweni. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Elect according to the foreknowledge of God the Father. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni jambo ambalo it is all the foreknowledge. It's about kutangulia tangu zamani alilifahamu. Kwa hivyo ni mpangilio Mungu aliyokuwa nao. It's an idea that God set in place that the blood shall be shed on Calvary so that a people may be sanctified, set apart. Chukua hicho kikundi, nimekiteua, nimekitenga, nimekiset apart kwa sababu ya kazi yangu, kwa sababu ya my ministry on earth before I come to finish the earth. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa hivyo kama set apart so that we may be obedient. And speaking of the blood of Jesus Christ, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. After the sprinkling of the blood of Jesus Christ, and then we be obedient, tuwe watiifu. Na hicho kikundi ndicho Mungu amekiweka part tangia mwanzo, ili ya kwamba kitatumika kwa kazi yake, the ministry of the Holy Spirit in the church here on earth. Praise the name of the Lord. God demands that the church exists so that his operations may continue. Ni tamanio na ni tamko la Mungu ya kwamba nahitaji kufanya kazi yangu, kuendeleza uumbaji wangu, utakatifu wangu duniani na watu, kikundi ambacho nitakitenga mpaka mwisho ambao nimeiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. With all his power, with all his strength, with all his foreknowledge, he has set that in place. In verse 20, you start verse 19, na ili tuendelee mbio mbio. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Praise the name of the Lord. Why not through perishables like gold and silver? So that we may come out of those traditions of our forefathers, our ancestors. Praise the name of the Lord. Kama wewe unarudi kwa gomi, kwa ile watu ya zamani, kwa ile watu wa traditionals, yeah? You are running away. You are going against what God has already set as an idea, his own idea, his purpose. That you get out of those traditions of the old men. And verse 19, mbali kwa damu ya dhamani, it is by the blood of Jesus, kama ya mwanakondoo asiye na ila, of a lamb of God, or a lamb that is without blemish. Praise the name of the Lord. It is from the blood of Jesus Christ, ya dhamani, damu ya dhamani, which is precious blood of Christ. Kama mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani damu ya Kristo. Hiyo ndiyo isiyo na dhambi yoyote. Zingine zozote ukimwaga zina hatia, ni mbaya, zina mawaa, zina mawaa, zina uchafu. Hata kondoo gani ukichinja haiwezi kumkomboa mwanadamu, haiwezi kukutoa kwa shida, tatizo la kiroho ambalo unadhania. You can't get out of that. It is by the blood of Jesus. The mess that man got into, ni damu ya Yesu Kristo peke yake inaweza kumkomboa. Na nani alianzisha hiyo idea? Mungu alianzisha tangia mwanzo. And in verse 20, who verily was foreordained before the foundations of the world. Sikia, yeye huyo mwana kondoo Yesu Kristo aliandaliwa tangia, naye amejulikana kwa kweli tangu zamani. Foreordained before the foundation of the world, kabla haijawekwa misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, na sababu yetu akafunuliwa siku za mwisho. Kwa hivyo ni kitu kama kilichokuwa kimefunikwa ili ya kwamba kikuje kufunuliwa baadaye. Na hiki kifurushi kilikuwa kimefunikwa ni God's idea. Ilikuwa ameseal namna hiyo, and then it emerged with the birth of Jesus Christ and his death on the cross. And there is nothing else that can be done. It is God's idea ya kwamba kanisa tukue hapa duniani. Na hii kanisa lazima tukusanyike pamoja, tumwabudu Mungu kwa pamoja, tumuinue Mungu kwa pamoja, tujengane, tuangaliane. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Ufunzwe, uonyeshwe. Praise the name of the Lord. And then we have the common ministry of the Holy Spirit together. Praise God. Kwa hivyo kanisa ambayo ni idea ya Mungu, ambayo ni idea ya the creator, the designer, the Lord God who created even the heavens and the earth and man, haiwezi ondoka na kuondolewa. Mungu akubariki sana.
Kama hujaokoka, hujamkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, I want to pray with you. I want to pray with you. Now in the name of Jesus, I want you to repeat this prayer after me. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi na makosa. Niondolee lawama na adhabu ya mauti. Asante kwa kuniokoa na kunifanya mwanao. Mimi ni mwana wako na sitarudi nyuma, nitakaa kwako. In Jesus name, amen. Kama umeomba hilo ombi, you are born again, uko ndani ya Kristo, kaa kwake Yesu Kristo kabisa. Na Yesu ni Mungu mwema, ni Bwana mwema, atakuongoza, atakuonyesha njia. Tafuta kanisa ambapo neno la Mungu linahubiriwa kwa kweli, na kama uko karibu na kule ambako mimi ni mchungaji, Pastor Kim Joseph, pale CFF Kibiku, karibu na Utawala, mahali panaitwa Skyway, nyuma ya Benedicta, karibu na Vimol. Na Bwana akubariki sana. Tuko Embakasi East. Bwana akubariki sana unapo hata jiunga nasi. God bless you. God do you good. Tuonane wakati mwingine. Neema yake Kristo iwe juu yako. Hata we mgonjwa upone, wewe uliye na magonjwa isikusumbue tena. Uponyaji Mungu anataka upone katika jina la Yesu Kristo. Shida na matatizo ambazo unazipitia, kama ni loan inakusumbua sasa hivi, naomba Mungu akujalie wema wake, hiyo loan ulipe, sababu ni deni. God help you and intervene that you may pay in Jesus name. If you are there struggling in your life, shida na mume wako, sasa natangaza amani, kurejeleana ama kurudiana katika jina la Yesu Kristo. And let there be peace in that marriage in Jesus name. I speak life upon that marriage in Jesus name. I speak life upon that body of yours that is ailing in Jesus name. And I also speak life over your situations. Kusiwe na jambo lolote la kukusumbua. Katika jina la Kristo Yesu, Bwana, ninaomba na kuamini.